Kwa jina naitwa Theresia Komba, ni mkurugenzi wa kampuni ya Florida Women Empowerment kutoka Moshi, Kilimanjaro. Ziko changamoto mbalimbali za wakandarasi ambazo pia kwa namna moja ama nyingine bodi ya wakandarasi imekuwa zikijitahidi mara kwa mara kuzitatua, zikiwemo masuala ya mitaji na pia masuala ya vifaa kulingana na aina ya kazi ambayo mkandarasi anakuwa amepewa. Na changamoto ya ambayo ilikuwepo ya wakandarasi wazawa na wageni, kwa sasa kwa kweli bodi inajitahidi kwa kila namna kuhakikisha kwamba kila baada ya muda inatoa mafunzo stahiki kwa kulingana na klasi ya mkandarasi ili wanapopata kazi waweze kufanya kwa wakati, waimalize mapema na iwe katika kiwango cha ubora zaidi. Huko nyuma kulikuwa kuna mfumo ambao tunautumia katika uombaji wa hizi tenda, lakini sasa serikali inakwenda kuboresha mfumo huu mpya wa NeST. Utahakikisha kwamba mkandarasi ambaye anaomba kazi ataimaliza kwa wakati, kwa sababu kunakuwa na mifumo mingi imeunganishwa na kila kitu ambacho mkandarasi anakuwa ameweka katika huu mfumo kinaonekana. Hakutakuwa na ile mtu anachukua kampuni ya mtu mwingine, anaweza akawa anamkabidhi mtu mwingine anafanya kazi, yeye mwenyewe hayupo site, na wakati mwingine hupelekea utakuta mtu huyu anashindwa kukamilisha ile kazi. Wakandarasi baadhi ambao sio waaminifu katika utendaji wa kazi zao walikuwa pia wanatumia fursa ile vibaya. Ila kwa sasa hivi naamini serikali yetu imeweka mfumo mzuri ambapo mkandarasi akiomba kazi, kwa kweli serikali itakuwa na macho mengi ya kumfuatilia na kuhakikisha anamaliza kwa wakati na katika kiwango cha ubora.
Haya mafunzo yenyewe yana faida gani kwenu kama wakandarasi?
Mafunzo haya yana mambo mengi. Kwanza hapa wamekuja, kuna mafunzo ya unajua ukandarasi ni biashara. Kwa hiyo lazima kuwe na mafunzo ya kumjenga kwanza mkandarasi mwenyewe aweze ku manage ile biashara yake. Kwa kuwa ni biashara iko pia kwenye soko la ushindani, lazima kujua masuala ya mitaji, lazima kujua namna gani unaweza ukashindana kwenye soko la ukandarasi, lakini lazima kujua pia ni namna gani mkandarasi unapoanzisha kampuni uweze kulipa kodi, uweze kuchangia pato la taifa, pato la serikali, lakini pia ni namna gani ambapo unaweza kuajiri watu wengine na waweze kunufaika na kazi yako pia ya ukandarasi.